Yule mtu mimi moyo wangu ulishamkataa toka mwanzo, ila wewe umemng'ang'ania. Hapo tena mimi kuhusika kabisa, naomba unitoe. Yaani wewe dada, wewe utakuja kutuletea nini majini humu ndani, tuje tuzulike. Nipishe mimi.
Hivi huyu Leti sasa hivi anajifanya kakua eh? Huyu mtoto nimemlea mwenyewe. Sasa hivi amepiga vikumbo kwa mambo madogo tu. Huyu Leti ana matatizo gani Nazumba? Kama kuna kitu hakipo sawa, mbona kila ninapojaribu kuingizia habari za Zumba anakuwa kuna kitabia fulani hivi ambacho anachonionyesha hata sijakielewa bado. Anajifanya kakua huyu. Subiri kwanza, nimfuate huyo Zumba kwanza, maana siwaelewi hao watu wawili humu ndani. Wewe Leti, ina maana wewe tu unisikii?
Baby, nimekuja kusikia wito wako maana uliniita hapo siku ile nilikuwa na mambo mengi.
Baby, kweli nikuita hapa, kuna jambo nataka tujadili. Shangazi amenipigia simu, ameniambia kesho nataka kuja. Isitoshe anajua mimi nipo peke yangu nyumbani. Vipi akijua kama wewe upo nyumbani na kaa na wewe?
Sasa baby, afu unaongea na mimi unaongea kwa hofu kama hivi. Niambie vizuri basi. Shangazi anakuja kufanya nini? Anakuja mara moja au anakuja na kuondoka?
Anakuja anahamia, ndo anakuja kukaa hapo nyumbani.
Da.
Mazima.
Shakuwa jao. Sasa mimi utaniwekaje wekaje jamani? Hapa mjini mimi ndo nakutegemea wewe, yani katika kuishi maana yake kwenye nyumba yako wewe mimi ndo naishi. Sasa shangazi tena anakuja kufanya nini? Hauwezi ukatumia mbinu yoyote shangazi abaki huko huko kijijini huko.
Baby, mimi kumzuia siwezi. Yule ndo shangazi yangu ambaye amezoea baba yangu kabisa, tumbo moja.
Sawa kakaangu, lakini tangu siku nimekupokea sijui kukaa na wewe kama tulivyokaa leo, sijui kuhoji chochote, sijui jina lako. Hivi unaweza ukanitajia jina lako labda?
Bila shaka sio mbaya sana na si vizuri sana kuuficha ukweli wangu au kukuficha jina langu. Kwa majina naitwa Zumba mwana wa Masala au Kazumba Masala. Hilo ndio jina langu ambayo nilipewa na wazazi wangu Bihaisha Lukindo na Omali Mohamedi Masala.
Oh. Zumba, una jina zuri sana. Unajua, nipo huko ndani nikasema nitoke kwanza hivi nje nije nikuangalie. Una jina zuri, nimefurahi sana kukufahamu. Hebu subiri kwanza, huu mlango kidogo nisogeze hivi tuongee vizuri. Mbona unanibana? Mbona hujaniuliza majina yangu? Ungependa kunifahamu?
Sio mbaya sana.
Usiogope, usiogope, usiogope. Nilikuwa tunakuweka vizuri.
Sawa.
Hapa baby, tucheze game. Shangazi ameniambia kesho kutwa anakuja. Kwa hiyo kwa kesho kutwa akikwea gari asubuhi, huko atafika jioni. Jioni akifika, mimi nitakutumia message. Utakuja kama rafiki yangu. Nitakupokea, tutakaa wote. Au unaonaje?
Aliyokusomesha bwana anampa hongera yake. Yaani sijui ndio umesoma mpaka wapi? Haya mawazo unayapata wapi?
Kichwani mwangu yanakuja kwa sababu nakupenda sana.
Da, kama upendo ndio hivi. Nakubali sana.
Hai, mimi ndio nimefanya ni mtu kukuuliza sana.
Sawa. Jina lako nani unaitwa?
Mimi naitwa Farida. Yeah, naitwa Farida Abdallah.
Hivyo yani, ila tutakavyoendelea kukaa pamoja tutafahamiana zaidi, lakini usijali. Usiogope. Unaogopa nini? Zumbe.
Sawa. Da Farida.
Nilikwambia usiniite dada, niite jina langu.
Okay, sawa.
Iwe hivyo sawa.
Sawa sawa, nimekuelewa. Ila mada yangu kwanza, mandhari yenu kawaida.
Mbona muoga hivyo wewe?
Mandhari yenu ya hapa nzuri, na hayo maua ndayakatia katia safi, kwa sababu mimi nishafanyaga sana hizo kazi.
Subiri, shida nini?
Unajua Farida, mimi hapa nakuheshimu wewe kama dada yangu. Sasa ukiwa unafanya hivi na mimi kidogo naingiliwa nani na kale kauoga, kwa nisamehe tu.
Usijali. Una wasiwasi gani sasa?
Wasiwasi lazima niwe naye.
Hamna, ondoa shaka juu ya hilo.
Mimi wewe nakuchukulia kama dada yangu, kwa hiyo tunapokaribiana
Nilikwambiaje kuhusu yule dada?
sawa sawa Farida.
Okay.
Mimi nikiwa nakaa na wewe hivi, watu wakiwa wanapita pita kule nje.
Dada, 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 Farida.
Hivi tu kwa nini tena huko ndani?
Njoo dada, nimeperuzi mbona ni Madrid nimeshinda.
Subiri, Zumbe nakuja.
Kaka.
Naam.
Hii hapa shilingi ngapi?
Hii hapo. Hiyo 22,000 hiyo.
22. Ah, kaka 22, kama 22 basi nifungie.
Ah. Hii hapo 32,000 hiyo. Hii ya juu ndio 22 shati hiyo.
Hii ndio 22.
Eh, hiyo hapo.
Baby. Mbona uko busy tu na simu jamani?
Aha, niambie.
Nimeipenda hii hapa.
Nakwambia bei gani?
35.
35. Wewe dogo. Dogo, ah? Njoo mfungie. Haya, sawa.
Dada, nimepigia simu. Hapo nilikuwa naangalia TV. Oh, wow. Tumeshinda Real Madrid.
Ina maana Leti, makelele yote kunisumbua mimi natoka huko nje mpaka hapa eti si Madrid. Umesema Madrid? Wewe una akili kweli wewe? Unapenda kunipotezea mudi zangu wewe. Wewe ujinga wako je, mimi siupendi, nitavumilia nitakuchoka, umesikia wewe?
Dada, fulani mimi hutaki kuipokea dada kweli. Yaani mchezaji wangu mzuri ameshinda Mbappe. Leo nitaenjoy. Leo nitatembea kitaa, leo nitafurahi kwa marafiki zangu wote. Wewe kama unataka kuipokea furaha yangu, basi usipokee, ila mwenzako una furaha. Yaani leo happy happy. Yaani leo dada, I'm so happy happy. Wewe ukinuna nuna shauri yako, mimi leo nina furaha.
Hebu nisikilize.
Pole dada, lakini nini?
Nimekwambia naomba unisikilize kwa makini sawa. Na ukiendelea na huo upumbavu wako wa kunitoa kwenye simu zangu kwa huo upuuzi wako wa timu haunihusu. Kinachofuata nakijua. Ha, naweza utakuwa umenisahau.
Eti ujinga wako wa timu wako. Mimi timu na natamba naye na nimeshinda. Kazi kwako bibi eh.
Unaweza penda ukatendwa nao, ukawa una pa kwenda nao, akatokea mtu akakupenda nao.
Ewe dada.
Niambie mdogo wangu.
Shoga yangu sio kupendeza huko we dada.
Kuna jipya?
Sina hata jipya dadangu, ila leo umependeza kusema za ukweli. Leo yani umenikera we dada. Sema tu yani hujui. Yaani unanichefua wewe.
Nimekuchefua?
Kuchifuna nini tena mdogo wangu?
Eti umenichifua na nini mdogo wangu? Kwa nini unajifanyia hujui kuhusu wewe mtu wako ulomleta? Yaani wewe na wewe mtu wako sasa hivi naona wote yani mpo sawa. Sijui ninawachukuliaje kwa kweli dada. Yaani unavyojiangalia wewe kuanzia juu mpaka chini na unavyoniangalia mimi mdogo wako. Hivi ni kuishi na mtu kama yule? Hivi kweli eh? Wa kuishi na mtu kama yule? Mtu mchafu, sijui umeokota wapi, sijui mtu wapi, mtu hujui hata nikaeni katokea wapi, koo gani, mtu na mazingira yake yale yote unakuja eti kumleta ndani. Yaani dada, mimi sikufichi kiukweli, umenikosea sana. Na sasa hivi ukiendelea kubaki na huyu mtu wako humu ndani, yani tutakuja kuonana si wabaya. Yaani ndugu kwa ndugu tutakuja kugombana. Mimi sikufichi dada. Utakuja kuniona mimi mbaya. Ukiendelea kubaki na huyu mtu ndani, utakuja kuniona ubaya wangu. Upande wangu wa pili utakuja kuona vizuri. Dada, hata ndugu zetu pia wakija watatucheka, yani watakucheka. Kwani shida nini kumleta mtu kama yule ndani?
Wewe Leti, nisikize mdogo wangu. Wewe unajifanya umekuwa saizi. Una mamlaka gani ya kunipangia humu ndani? Mimi nani mkubwa humu ndani? Nisikilize. Chunga mdomo wako, umesikia? Au nizidi kwa chochote, mimi ni dada yako, afu mimi ndo wa kwanza humu ndani, umesikia?
Ukubwa wako mimi unisaidii kitu. Eti ukubwa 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 utabaki pale pale.
Unanipanda kichwani, unanipanda kichwani.
Sikupandi mtu lakini nakwambia.
Unanipanda kichwani.
Yaani dada, unanipiga mimi kisa huyu mchafu ndani. Nakwambia sasa hivi tutaonana wabaya. Yaani unanipiga mimi kisa huyu mchafu ndani. Sio kweli. Yaani haipo sawa.
Sijinamie unampenda, kumbe mwenzako ana pretendi. Najua uko lonely, kumbe mpo wengi, kumbe mwenzako ana pretendi. Game is over, oh, oh, oh. Game is over, oh.
Zing'ae hivi. Sasa kila nguo ukiifua nakuja kuikagua. Ole wako nione nguo ina uchafu. Yaani ole wako nione nguo ina uchafu. Alafu hii t-shirt yangu hivi jana imechafuka hapa. Iliingia sijui doa la nini. Na ole wako dada akirudi umwambie kama kuwa nimekufulisha. Maana hizi nguo niliambiwa nifue mimi. Sawa wewe? Unachecha huruma nini? Umeelewa wewe mbwa? Hebu itikia vizuri. Unaniitikia mimi kwa kichwa?
Sawa, nimekuelewa.
Wewe ukitaka hapa ndani uende sawa na mimi, kila ninavyokuagiza naomba ufuate maagizo yangu. Umenielewa wewe?
Sawa.
Watu mnalipa letu tu hapa ovyo ovyo. Yaani mdada mimi kaniuzi kumleta mtu kama huyu ndani humu. Muangalie kwanza jinsi alivyo. Jamani. Yaani toka wewe uje hapa ndani, mwenzako hata sili vizuri chakula. Maana yaani unatia kinyaa. Yaani unaniuzi wewe. Hivi unajua kama kwa ni mchafu wewe? Hapa mbona kazi ipo? Yaani wewe mpaka uje ukae sawa? Haya, ngoja tuone na dadako.
Jifute machozi, jikaze usilie, mtumainie Mwokozi, usijinamie. Unampenda, kumbe mwenzako ana pretendi. Najua uko lonely, kumbe mpo wengi, kumbe mwenzako ana pretendi. Game is over, oh, oh, oh.
Over. Oh, mama, game is over. Ooh, yeah, yeah. Game is over.